Unasikia kwa mara ya kwanza leo. Sasa dawa hii haihitaji jazba. Usiende huko nje kuwatayariza watu na kuwasuta. Ikawa wewe kazi yako ni kuwakimbiza watu, sio kuwavuta watu. Pana watu huo ndio utaratibu wao. Akijua jambo si kwamba anataka akalifikishe na wenzie wajue, anataka watu wajue kajua. Kwa hivyo lugha zinatumika zenye ukakasi kwa watu ambao hawajui. Tumia lugha rafiki, wanasihi watu kwa lugha za upole, za kirafiki. Dawa hii inatakiwa ienezwe. Bado tuko nyuma. Ukiangalia idadi ya Waislamu walio Tanzania kwa takwimu na idadi yetu sisi masalafi ni kijitone kisichoonekana. Na kuna baadhi ya maeneo hali za kidawa ni mbaya zaidi, hakuna watu kabisa. Dawa ni changa. Tutumie nafasi zetu kuwalea watu na kuwahurumia watu na kuwalingania watu. Tuwe ni walezi kwa watu, sio watawala. Mashirika tunasema hapa, dawa yetu haihitaji manyapara wala mambo na jela. Dawa hii ni dawa ya kiungwana, inahitaji ilmu na watu wenye busara. Na kwa sisi maduati hawa ambao wametusikiliza hawa, wakatuamini, wakatusogeza mbele kwenye vinara hivi, kwenye misikiti yetu na markazi zetu, si watu wajinga, ni watu wanajua. Kuna nyanja tumewazidi na kuna nyanja nyingi wametuzidi. Usijitie unajua kila kitu. Alafu tofautisheni watu. Wanafunzi wako ambao unakaa nao markaz wamekuja kwa ajili ya kusoma tu, na wewe unawahudumia na kuwasomesha. Hao ni wanafunzi, wana wajibu wa kusikiliza na kukutii na kukuheshimu. Lakini pana wanafunzi wako ambao ni wenzako, mnakaa nao vikao mkipanga mambo, umewapa majukumu. Hawa wanafunzi hapa, wale hapa, mwadhini alipwe hapa, mwalimu fulani apewe posho hapa, nyumba kule sipo kodi kule, ikitokea jambo wamekuja kuhami. Hawa pia ni wanafunzi wako, lakini hawa si kama wale wa msikitini. Anzili nasa manazilahum, washushe watu katika daraja zao. Kuwashughulia watu wote ni kama wale watoto wa boarding. La, si kweli. Dawa itaharibika na watu watakuacha, na wewe ndio utakuwa umekosea. Si kwamba ujitajie zile adila za uchache, wa kam min fi'atin qalilatin, wajiliwaza, wajaa nabiyun walaysa ma'u ahad. Na Mtume anasema kuna manabii watakuja akhira hana hata mtu mmoja. Lipi la ajabu bwana? Ule ususuwavu wako ukaupamba kwa dalili za kujiliwaza. La, asili ya da'wa hii inataka watu, na dai anatakiwa awe mlezi, awe na kifua kipana sana. Kwa hivyo tutoe na saa hizi, tusichukue tuwafikishie watu wengine. Namaliza kabisa Sheikh.